الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tukiwa tunaendelea na risala yetu ya Thalathatul Usul, tukiwa tumefikia kauli ya al-musannif rahmatullahi alayhi, qawluhu yajibu, qala yajibu. Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala yasema, walwajibu huwa ma yuthabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu, walmustahabbu huwa ma yuthabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu, walmubahu la thawaba fi fi'lihi wa la 'iqaba fi tarkihi. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala yasema, yajibu walwajibu maana yake huwa ma yuthabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu. Wajib ni ile ambayo kwamba mja anapoifanya anaandikiwa thawabu na anapoiwacha anaadhibiwa au kuandikiwa madhambi. Walmustahabu, na kitu ambacho kwamba ni mustahab, huwa ma yuthabu fa'iluhu, ni kile ambacho kwamba anaandikiwa thawabu mwenye kukifanya, wala yuaqabu tarikuhu, na wala haandikiwi madhambi wala kuadhibiwa mwenye kuiwacha. Walmubahu la thawaba fi fi'lihi wala iqaba fi tarkihi. Kisha kuna jambo la tatu linalojulikana kama mubah, ni ile ambayo kwamba hakuna thawabu katika kuifanya kwake na wala hakuna iqab au kuadhibiwa wala kuandikiwa madhambi katika kuacha kwake. Mfano mzuri ni mfano wa kula. Anapokula mtu hana thawabu anaoandikiwa wala hakuna madhambi anaoandikiwa, ni jambo ambalo kwamba ni mubah. Faqawluhu yajibu yani anna hadha al-amra laysa min al-mustahab. Qawli ya musannif yajibu bimaana jambo hili sio katika mustahab. Mtu kuijua tauhid na kuijua kalima ya la ilaha illa Allah ni wajib na wala haiingii katika mustahab ambao kwamba ni jambo ambalo kwamba mtu yuandikiwa thawabu peke yake na akiacha haandikiwi madhambi. Kwa hiyo ni wajibu, unapofanya unaandikiwa thawabu, unapoacha unaandikiwa madhambi, na wala haingii katika mubah, bal huwa min alwajib alaini, bali ni wajibu ambao kwamba ni kwa kila Muislamu au ni juu ya kila Muislamu. Fa idha tarakna taalluma hadhihi almasail, pindi tunapoacha kujifunza masala haya, fa innana na'thamu lianna hadha sha'nu alwajib, basi sisi tutaingia katika madhambi na kuandikiwa madhambi kwa sababu hili ni jambo ambalo kwamba ni la wajibu. Lam yaqul yustahabbu lana au yustahsanu lana. Almusannif hakusema kwamba sisi tunapendekezewa kujua na au ni vizuri kwetu sisi kujua. Qala yajibu alaina wujuban, bali alisema ni wajib juu yetu sisi. Walwujubu maanahu alhatm, na wujub bimaana lazima. Man tarakahu yathamu, wa lianna alilma la yahsulu alayhi illa bitaallum, anayewacha yuandikiwa madhambi, na kwa sababu ilmu haiwezi kupatikana isipokuwa kwa mtu kujifunza. Innamal ilmu bitaallum, hakika si vinginevyo elimu ni kwa mtu kujifunza. Kaa chini kwenye darasa za kielimu, jifunze dini yako, ndiyo ili uweze kuielewa dini ambayo kwamba imekuja kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Wataallumu yahtaju ila inayatin wa juhdin wa waqtin, na mtu kujifunza yahitajia aweke juhudi, atenge muda wake na atilie umuhimu jambo la kujifunza. Wayahtaju ila fahmin wa ila hudhuri qalbin, hadha huwa taallum, Na pia yahitajia mtu kufahamu na kuhudhurisha moyo wako katika darasa za kielimu. Huku ndiko kusoma sasa. Annahu yajibu alaina taallumu arba'i masail. Qawluhu arba'i masail yani mabahith. Sumiyat masail liannaha yajibu an yus'al anha wa yu'na biha. Ukisikia masail bimaana mabahith, research. Sumiyat masail liannaha yajibu an yus'al anha, na zimeitwa masail kwa sababu ni mambo ambayo kwamba ni wajibu kwa Muislamu au ni mambo ambayo kwamba huuliziwa mambo kama hayo, wayuna biha, na ni mambo ambayo kwamba ni yenye kutiliwa umuhimu mambo kama hayo. Sasa tukienda kwenye maelezo kuhusu al-ilm, yasema almuradu bililmi huna huwa alilmu shar'i, na elimu iliyokusudiwa hapa ni elimu ya kisheria. Liannahu huwa alladhi yajibu taallumuhu wa hadhihi almasailu yajibu taallumuha ala kulli muslimin min dhakarin au untha au hurrin au abdin au ghaniyin au faqirin au malikin au su'lukin. Na kukisikia ilmu bimaana elimu iliyokusudiwa hapa ni elimu ya kisheria, elimu ya kuijua dini yako ndugu Muislamu, ndio elimu iliyokusudiwa. Liannahu huwa alladhi yajibu taallumuhu, kwa sababu ndiyo ilmu ambayo kwamba ni lazima kwa Muislamu kuisoma. Na haya masail manne ambayo kwamba tumeanza nayo, ambayo kwamba tulitangulia kuisema katika darasa iliyopita, yaliyokusanywa katika aya ya katika suratul Asr wal Asr mpaka mwisho wake. Masala ya kwanza ya ilmu, kusonga mbele masala ya kufanyia kazi ilmu, kusonga mbele katika masala ya kufanyia da'wa ilmu, kisha masala ya nne kuwa na subra katika ilmu. Masala haya manne ni wajibu kwa kila Muislamu, mwanamume au mwanamke, muungwana au mtumwa, aliyekuwa tajiri au yule ambaye kwamba ni fakiri, mfalme au yule ambaye kwamba ni mwananchi au raia. Kullu muslimin, kila Muislamu inampasa na ni wajibu juu yake an yataallama hadhihi almasail alarba'a, ni juu yake au ni wajibu juu yake kujifunza haya masala manne. Wa hadha ma yusammihi alulamau bilwajibi alaini, na ukisikia alwajibu alaini ndio maulama walipoitaja alwajibu alaini, ndio hii sasa wajibu kwa kila Muislamu kuijua, kila Muislamu, ala kulli fardin min afradi almuslimin. Wa huwa alladhi yajibu ala kulli ahadin min almuslimin. Fasalawatu alkhams ala arrijali wan-nisa wa salatu aljamaa fi almasajid ala arrijali hadha wajibun ala kulli fardin min almuslimin an yataallamaha. Ukisikia kama mfano swala tano juu ya wanaume na juu ya wanawake ni wajibu kwa kila mtu. Hakuna mtu atasema kwamba mimi nikiswali mwingine sio lazima aswali, itamtosheleza swala yangu. La, ni kila Muislamu anaswali na anapoacha yuandikiwa madhambi. Wa salatu aljamaati fil masajid, na swala ya jamaa katika misikiti, ala rijali, juu ya wanaume ni lazima. Hadha wajibun ala kulli fardin min almuslimin an yataallamaha. Kwa hiyo ukae ukijua na ukae ukijifunza mambo kama haya ya wajibu juu yako. Walidhalika qal yajibu alaina, na ndio maana akasema ni wajib juu yetu, na wala hakusema yajibu ala ba'dina, sio wajib juu ya baadhi yetu, ni wajib kwa kila mmoja wetu. Yani ma'shara almuslimin, bimaana enyi jamaa ya Waislamu. Fahadha min alilmi alladhi yajibu taallumuhu ala alayan lianna alilma ala qismain. Ilmu iko katika sampuli mbili. Sampuli ya kwanza, alawwal ma yajibu taallumuhu ala alayan, ni ilmu ambayo kwamba ni wajib kwa kila mmoja au kila mtu katika Waislamu kuisoma ilmu kama hiyo. Fala yu'dharu ahadun bijahlihi wa huwa ma la yastaqimu ad-dinu illa bihi. Sasa hatopatiwa mtu udhuru Muislamu yoyote kwa kutojua ilmu kama hiyo, na ni ilmu ambayo kwamba haisimami dini isipokuwa kwake. Mithlu arkani lislami alkhamsa, mfano wa nguzo tano za Uislamu, allati hiya shahadatan wa iqamu ssalah wa itai zaka wa itau zaka wa saumu Ramadan wa hajju baiti llahi alharam la yajuzu limuslimin an yajhalaha bal la budda an yataallamaha. Hizi nguzo tano za Uislamu, shahada mbili, mtu kusimamisha swala, kutoa zaka, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan Na kuhiji katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala tukufu. Haipasi kwa Muislamu mambo kama haya kutoyajua. Ujue shahada mbili ni zipi, ujue swala ambazo kwamba zimefaradhishwa juu yako ndugu Muislamu, kuanzia katika salatul fajri mpaka katika salatul isha. Zile swala ziko na masharti zake, ziko na mambo ambayo kwamba ukiyafanya unaangusha swala yako. Uyajue haya mambo yote, na sio kwamba kuna pendekezo kwamba ujue, la, ni lazima ujue. Ukikosa kujua unapata madhambi. Lianna taalluma maana shahadataini inma huwa taallumu alaqida, kwa sababu mtu kusoma maana ya shahada mbili ni kusoma aqida yako. Yataallamu almuslimu alaqidata min ajli alamali biha, Muislamu yajifunza aqida yake kwa ajili ya kuifanyia kazi ile aqida yake. Wayataallamu ma yudaddiha min ajli an yatajannabahu, na kisha Muislamu yasoma mambo ambayo kwamba ni ya kinyume na shahada, mambo ambayo kwamba ni ya kinyume na shahada na mambo ambayo kwamba ni ya kinyume na aqida ni mambo ya ushirikina. Sasa kinyume cha tauhid ni ushirikina, kadhalika ujue ushirikina ndio ili uweze kujiepusha. Kuna sahabi wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ni mwenye kujifunza mambo ambayo kwamba sio mambo ya kuyaelekea na kuyaendea ya kwamba ni yanapaswa kwa Muislamu kuyafanya. Alikuwa akimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam mambo ambayo kwamba yamekatazwa katika Uislamu. Kwa nini? Ndio ili aende akayafanya mambo kama hayo? La, ndio ili aweze kujiepusha na mambo kama hayo. Kwa hiyo alikuwa ni mwenye kupupia na kufanya bidii katika kufata mambo ambayo kwamba yamekatazwa na kuharamishwa katika Uislamu ayajue, ndio ili aweze kujiepusha nayo. Hadha madhmunu shahadatain. Sasa madhumuni ya shahada mbili ndio hii, mtu ajue shahada hizi mbili. Kadhalika yataalamu arkana sala wa shuruta sala, mtu ajue nguzo za swala ni gani, ajue masharti ya swala ni gani, ajue wajibatu swala ni gani, ajue sunanu swala ni gani. Yataalamu bitafsili hadhihi al-umur, ajue kwa upambanuzi mkubwa mambo kama haya. Laisa mujarrad annahu yusalli wa huwa la ya'rifu ahkam as-sala, sio kwamba mtu yusali tu kila siku na wala hajui hukumu za sala. Kaifa ya'malu al-insanu 'amalan wa huwa la ya'lamu hadha al-'amalu alladhi yuaddi, vipi muislamu au mwanadamu anafanya amal na wala haijui amali ambayo kwamba anaifanya. Kaifa yuaddi as-salah, vipi mtu anatekeleza sala wa huwa jahilun bi ahkami, na ilhali mtu hajui zile hukumu za sala. Fala budda an yataallama ahkama as-salah, hakuna budi, ni lazima mtu ajue hukumu za sala. Wa mubtilati as-salah, ajue mtu kadhalika yale yanayoangusha sala na yanayofanya sala iwe ni yenye kuharibika. La budda min taallumi hadha, hakuna budi mtu kuyajua na kuyasoma mambo kama haya. Kadhalika yataalamu ahkama zaka, kadhalika mtu ajue hukumu za zaka. Wayataalamu ahkama siyam, ajue hukumu za siyam. Wayataalamu ahkama alhajj, ajue hukumu za hajj. Faidha arada an yahujja wajaba alayhi taallumu ahkami alhajj wa ahkami alumra. Mtu anapotaka kwenda kufanya hija ameshajua tayari zile hukumu za haji ni gani, ameshajua tayari zile hukumu za umra ni gani. Min ajli an yuaddiya hadhihi alibadati ala alwajhi almashru', ndiyo ili aweze kutekeleza ibada kama hizi katika njia ambayo kwamba ni iliyowekwa katika sheria yetu ya Uislamu. Wa hadha alqismu la yu'dharu ahadun bijahlihi, na kitengo kama hiki au sampuli kama hii ya kwanza mtu hapatiwi udhuru kwa kutokujua, ni lazima kwa wewe ujue. Wa huwa ma yusamma bilwajibi alaini ala kulli muslim, na ndiyo ile ambayo kwamba inajulikana kama alwajibu alaini, wajibu wa kila Muislamu. Hii ni sampuli ya kwanza ya ilmu. Sampuli ya pili, alqismu athani min aqsami alilm fahuwa ma zada ala dhalika min alahkam alshar'iyyah allati tahtajuha alumma bimajmu'iha وقد لا يحتاجه كل أحد بعينه، مثل أحكام البيع وأحكام المعاملات وأحكام الأوقاف والمواريث والوصايا وأحكام الأنكحة وأحكام الجنايات. Qismu ya pili kama anavyoeleza Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala, yasema fahuwa ma zada ala dhalika min al-ahkam ash-shar'iyya, ni ile ambayo kwamba imezidi katika Elimu ambayo kwamba inaingia katika hukumu za kisheria ya Kiislamu, allati tahtajuha al-ummatu bimajmu'iha, hukumu za kisheria ya Kiislamu ambayo kwamba yahitajia umma wa Kiislamu kwa ujumla wake. Waqad la yahtajuhu kullu ahadin bi'ainihi, na sio wajibu kwa kila Muislamu kuyajua hukumu kama hizi au kuzijua hukumu kama hizi. Mfano wake ahkamul bay', kama vile mtu kujua hukumu za kuuza na kununua, wa ahkamul muamalat, na kadhalika mtu kujua miamala tofauti tofauti, miamala ya deni na miamala ya kukopesha na mambo kama haya kuyajua. Sio lazima kwa kila Muislamu kujua mambo kama haya. Anapojua mmoja, saqata al-ithmu anil baqin, ile madhambi inakuwa ni yenye kudondoka kwa Waislamu wengine anapojua mmoja katika watu. Kadhalika hukumu za auqaf, waqf tofauti tofauti, mtu kujua sio lazima kwa kila Muislamu. Wal mawarith, kadhalika mtu kujua hukumu za wale wanaofanya wanaorithi. Wal wasaya, na mtu kujua hukumu za wasaya ya kwamba ni thuluthi, na ile thuluthi isizidi thuluthi anapofanya wasia yule ambaye kwamba ataondoka katika ulimwengu, anamfanyia wasia yule anayemfanyia wasia, isizidi thuluthi, iwe ni thuluthi na kushuka chini katika mali yake. Kadhalika ahkamul ankiha, hukumu za ndoa na nikah. Wa ahkamul jinayat, na hukumu za jinayat, makosa ya jinai. Hizi zote zinaingia ya kwamba anapojua Muislamu mmoja katika umma, inakuwa ile madhambi imeweza kuondoshwa maadamu mmoja katika umma amejua mambo kama haya. Na kama umma mzima utakuwa haujui mambo kama haya, madhambi yataenea katika umma mzima. Kwa hiyo apatikane mtu mmoja, watu wawili, watu watatu, watu wanne wanaojua mambo kama haya, ndiyo ili umma uweze kuokoka na wasiingie katika madhambi. Lakini wanaposoma mambo kama haya watu kama hawa wachache au kidogo, itakuwa yale madhambi hayaenei kwa Waislamu wengine. Asema hadhihi la budda minha lilumma, hizi zimekuja ni zimeenea katika umma. Lakin la yajibu ala kulli fardin min al-umma an yataallamaha, bal idha taallamaha man yahsulu bihi al-maqsud min al-ulamai kafa hadha, kama tulivyotangulia kusema. Asema liyaqumu bihajati almuslimina min qada'in wa ifta'in wa ta'limin wa ghairi dhalik, ndio ili wale kidogo waliosoma mambo kama haya ya kifiqhi, ya kisheria, ya Kiislamu waweze kusimama kwa haja au juu ya haja za Waislamu katika qadhaa, katika kutoa fatwa, katika kufundisha wengine na mengineo. Hadha yusamma wajib alkifaya alladhi idha qama bihi man yakfi saqata alithmu anil baqin wa idha tarakahu aljami'u athimu jami'a. Yasema Sheikh Al-Fawzan hafidhahullahu ta'ala, haya ni mambo ambayo kwamba yanajulikana kama wajib alkifaya, wajib inaotoshelezana. Anapojua mmoja, inakuwa yale madhambi yameondoshwa kwa Waislamu wengine kwa kujua yule mmoja. Wa idha tarakahu aljami' athimu jami'a, na lau kama umma mzima hawatayajua mambo kama haya, hawa watu wote katika huu umma wataingia katika madhambi. Fala budda lilumma min unasin yataallamuna hadha alqisma liannahum bihajatin ilayhi. Kwa hiyo ni wajibu kwa umma wapatikane watu walau kwamba ni wachache wajifunze mambo kama hayo kwa ajili ya kuwa na haja na mambo kama haya. Lakin ma yuqalu likulli wahidin yajibu alayka an tatafaqaha fi hadhihi alabwab, lakini hatoambiwa kwa kila mmoja ya kwamba ni wajibu juu yako wewe uwe ni mwenye kuelewa mambo kama haya au milango kama hii. Liannahu qad la yataatta hadha likulli ahadin, kwa sababu hili laweza kwamba lisiwezekane kwa kila mmoja wetu, ya kwamba kila mmoja yajua ahkam za bia, kila mmoja yajua ahkam za mawarith, kila mmoja yajua ahkam za wasaya. Haiwezekani kwa kila mmoja. Anapofanya mmoja, madhambi yanakuwa ni yenye kudondoka kwa wengine. Wa innama yukhtassu hadha bi ahli alqudra wa ahli alistita'ati min al-umma, hii inakuwa ni khas kwa wale ambao kwamba wanakuwa na uwezo na kudra, na wale ambao kwamba wako na uwezo katika umma. Waliannahu idha taallama hadha ba'd al-umma qama bilwajib, na kwa sababu anaposoma baadhi ya watu katika umma, Qama bilwajib, wanakuwa ni wenye kusimama na huu wajibu. Bikhilafi alqismi alawwal fakullu wahidin mas'ulun anhu fi nafsihi. Inapo ambao ama ni khilaf na qismi ya kwanza ambao kwamba kila mmoja anakuwa ni mwenye kuulizwa kwa nafsi yake ya kwamba ni lazima ayajue mambo kama haya. Liannahu la yumkinu an yu'mala hadhihi al-a'malu illa an ilmin, kwa sababu haiwezekani mtu kufanya amali kama hizi isipokuwa kwa ilmu. Walihadha qala Sheikh yajibu alaina wa lam yaqul yajibu ala almuslimin, na ndo kwa ajili Sheikh rahmatullahi alayhi akasema ni wajibu juu yetu sisi kila mmoja, haya masala ya aqida mtu kuyajua kila mmoja, na wala hakusema ni wajibu juu ya baadhi yetu, bal qala yajibu alaina ay ala kulli wahidin minna wujuban ainiyan. ولنعلم أيضا قبل الدخول في المسائل أن المراد بالعلم الذي يجب على الأمة إما وجوبا عينيا أو كفائيا أنه العلم الشرعي الذي جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. Kisha tujue ikhwan ya kwamba kabla ya kuingia katika haya masail haya manne, ya kwamba muradi wa ilmu uliokusudiwa hapa ambao kwamba ni wajibu kwa umma, imma ujubu ambao kwamba ni kwa kila Muislamu au ujubu ambao kwamba ni ya kifai, ya kwamba ni elimu iliyokusudiwa hapa ni elimu ya kisheria, elimu ya kisheria ya kuijua dini yetu, alladhi jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, elimu ambayo kwamba amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Amma al-ilmu ad-dunyawi ka ilmi as-sinaati wal-hirafi wal-hisab wal-riyadiyat wal-handasa فهذا العلم مباح يباح تعلمه وقد يجب إذا احتاجت الأمة إليه. Ama elimu za kidunia kama vile mtu kujua elimu tofauti tofauti kama elimu za viwanda, elimu za kazi tofauti tofauti, accounting, mathematics, engineering, hizi zinaingia katika elimu za kidunia. Fahadha alilmu mubahun yubahu taallumuhu, hizi zinaingia katika elimu za mubah, ya kwamba unaposoma hakuna thawabu unaandikiwa, na unapoacha kusoma hakuna madhambi unaandikiwa. Lakini unaposoma elimu kama hizi kwa ajili ya kusaidia umma wa Kiislamu unaandikiwa thawabu. Yajibu ala man yastati'u lakin laysa huwa al-ilm al-maqsud fi al-Qur'ani was-sunnah walladhi athna Allahu ta'ala ala ahlihi wa madahahum. Hii ni ilmu ambayo kwamba ni wajibu kwa yule ambaye kwamba yuwaweza kuyafanya mambo kama haya, lakin laysa huwa al-ilm al-maqsud, lakini sio ilmu iliyokusudiwa pale aliposema Sheikh rahmatullahi alayhi yajibu alaina, au ilmu iliyokusudiwa ambayo kwamba ni ya Qur'ani na Sunna. Walladhi athna Allahu ta'ala ala ahlihi wa madahahum, na ilmu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amwasifia watu wake katika Qur'an na katika sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Faqad qala fihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-ulama'u warathatul anbiya. Mtume alayhi salatu wasalam yasema maulama ni warithi wa manabii. Sasa hapa elimu iliyokusudiwa hapa ni elimu ya kisheria, na hawa maulama waliokusudiwa hapa ni walioisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio watakaowarithi manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma al-ilmu ad-dunyawi faman jahilahu fala ithma alayhi, elimu ya kidunia yule ambaye kwamba atakosa kuijua hakuna madhambi atakaoandikiwa. Wa man taallamahu fahuwa mubahun lahu, na yule ambaye kwamba atasoma elimu ya kidunia basi itakuwa ni mubah juu yake. Wa idha nafa'a bihi al-umma fahuwa ma'jurun alayhi wa muthabun alayhi, na umma utakapofaidika na mtu atakaposoma elimu za kidunia, basi mtu kama huyu atakuwa ni mwenye kuandikiwa thawabu na atakuwa ni mwenye kupata ajr mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walau mata al-insanu wa huwa yajhalu hadha al-ilm la yu'akhadhu alayhi yawm al-qiyamah, lakin man mata wa huwa yajhalu al-ilma ash-shar'iyya khususan al-ilma ad-daruri fa innahu yus'alu anhu yawm al-qiyamah lima lam tata'allam limadha lam tas'al. Lakini yule ambaye kwamba atakufa na hali ya kuwa yeye wa huwa yajhalu al-ilma ash-shar'i, na hali ya kuwa yeye kwanza, walau mata al-insan, anapokufa mwanadamu na hali ya kuwa yeye haijui elimu ya kidunia, amekufa hali ya kuwa yeye hajui elimu za kidunia, hajui elimu za accounting, hajui elimu za engineering, hatochukuliwa au hatopatiliziwa mtu kama huyu siku ya Kiyama, hatoandikiwa madhambi wala hatopata adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yule ambaye kwamba hatoijua elimu ya kisheria, hususan elimu ambayo kwamba ni ya dharura kwa kila Muislamu kuijua, siku ya Kiyama hali yako itakuwa ni gani? Fa innahu yusalu anhu yawm alqiyama, atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lima lam tataallam, kwa nini hukusoma? Limadha lam tasal, kwa nini hukuuliza? Alladhi yaqulu idha wudhi'a fi qabrihi rabbi Allah wal islamu dini wa nabiyyi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, hadha yanju. Yule ambaye kwamba ataulizwa katika kaburi lake, Mola wangu, akajibu na kusema Mola wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na Uislamu ndiyo dini yangu, na mtume wangu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtu kama huyu atakuwa ni mwenye kuokoka. Yuqalu lahu min aina hasalta hadha, yaqulu qara'tu kitab Allahi wa ta'allamtuhu. Ataulizwa umepata wapi hii ilmu? Atasema mimi nimesoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na nimejifunza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amma alladhi a'rada an dhalika fa innahu idha su'ila fi qabrihi fa innahu yaqul ha ha la adri. Ama yule ambaye kwamba atakuwa hayajui mambo kama haya au amekwenda kinyume na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakapoulizwa katika kaburi lake atakuwa hana majibu isipokuwa kusema ha ha la adri, sijui. Sami'tu an-nasa yaquluna shay'an faqultuhu, mimi nilisikia watu wakisema mambo kadhalika, mimi pia nikasema. Fahadha yuajjaju alayhi qabruhu nara, mtu kama huyu kutawashwa moto katika kaburi lake, waliyadhu billah, iyadhan billah. Wayudhayyaqu alayhi fihi hatta takhtalifa adla'uhu, na atabanwa katika kaburi lake mtu kama huyu mpaka zitapishana mbavu zake. Wayusbihu fi hufratin min hufari nar, na atakuwa katika shimo miongoni mwa mashimo ya moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Liannahu ma dara wala tala, kwa sababu ni mtu ambaye kwamba hakujua wala hakusoma. Faqala lahu fayuqalu lahu, ataambiwa mtu kama huyu, la daraita wala tarait, la daraita wala talait, wewe hukujua wala hukujipatia bidii ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. La daraita wala talaita au la talaut, yote bimaana sawa. Asa mtu kama huyu fahuwa lam yataallam wa lam yaqtadi bi ahli alilm, mtu kama huyu hakusoma wala hakujiweka pamoja na watu wa ilmu na wala hakufuata njia za watu wa ilmu. Wa innama huwa dhai'un fi hayatihi, mtu kama huyu amepotea katika maisha yake. Fahadha alladhi yaulu ila ash-shaqai wal iyadhu billah, mtu kama huyu ni yule ambaye kwamba anaelekea katika maovu, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na watu kama hawa na atuepushe na mienendo kama hii ambayo kwamba sio mienendo mizuri. Faqauluhu al-ilm, tukiconclude maneno yetu na kufanya summary maneno yetu, yasema Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala, hadha huwa al-ilmu ash-shar'i al-matlubu minna jama'atan wa afrada. Hii ndio elimu ya kisheria ambayo kwamba ni wajibu juu yetu sisi kwa ujumla na kwa kila mmoja wetu. Wa huwa ma'rifatu Allahi bi asma'ihi wa sifatihi, nayo ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na kwa sifa zake. Wa ma'rifatu haqqihi alaina, na kujua haki zake Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu. Wa huwa ibadatuhu wahdahu la sharika lah, nayo ni ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na wala hana mshirika katika jambo lake. Fa awwalu ma yajibu ala al-abdi huwa ma'rifatu rabbih azza wa jalla wa kayfa ya'buduhu. Jambo la kwanza ni mtu amjue Mola wake au mja amjue Mola wake mlezi azza wa jalla, wa kaifa ya'buduhu, na ni namna gani mja atakuwa ni mwenye kumwabudu Mola wake azza wa jalla. Mpaka hapa tutakomeka na tutasimama kwa darsa yetu ya leo mpaka atakapotujalia Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku nyingine Na hii yote ni kwa uwezo wake Allah Subhanahu kutujalia mpaka kufika hapa. Insha Allahu Taala, mpaka siku nyingine tutakomeka hapa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.